Mtazamaji wa Moka Media, karibu katika makala maalum inayoangazia changamoto ya upatikanaji wa maji pamoja na ubovu wa miundombinu ya barabara katika baadhi ya mitaa ya manispaa ya Morogoro. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, manispaa ya Morogoro ina zaidi ya watu 400,000, kata 29 na mitaa 295. Manispaa hii inapatikana katika mkoa wa Morogoro ambao ni kiungo muhimu cha kuunganisha mikoa mingine, huku ukiwa unategemewa kama ghala la chakula nchini kutokana na hali ya hewa inayofaa kwa kilimo cha takribani mazao yote. Chanzo kikuu cha maji katika manispaa ya Morogoro ni chemchem zitokazo katika milima ya Uluguru pamoja na bwawa la Mindu ambalo ni tegemeo kubwa kama chanzo na hifadhi ya maji. Takriban asilimia 74.7 ya wananchi wanapata maji safi na salama kupitia mfumo uliopo wa MORUWASA, huku asilimia 23.3 wakitumia maji ya visima na mito. Hata hivyo, kuna maeneo ambayo bado yanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji, hasa katika maeneo ya pembezoni au yenye ukuaji wa haraka wa idadi ya watu. Manispaa ina jumla ya barabara zenye urefu wa zaidi ya kilomita 517, huku barabara za mitaa zikiwa na hali mbaya na mitaa mingine kushindwa kupitika kabisa, mbali na kuwa ipo mjini, ambapo idadi ya barabara ilipaswa kuwa ya kutosha kwa idadi ya watu ili kuhakikisha upatikanaji mzuri wa huduma za usafiri na mawasiliano. Hata hivyo, kila kipindi cha uchaguzi kinapofika, viongozi wamekuwa wakitoa ahadi ya kutatua kero mbalimbali za wananchi, ikiwemo kero ya barabara za mitaa na upatikanaji wa maji, na hivyo kuwafanya wananchi hususani wanawake kupaza sauti wakiwataka viongozi kutimiza ahadi ambazo bado hazijatekelezwa kama wanavyosema.
Kero ya maji huku yani tuna shida ya maji, si mchezo. Kila siku tunakunywa maji machafu, hatuelewi yanatoka wapi. Bombani inaweza katoka kwa wiki mara moja, lakini na penyewe wakati mwingine yasitoke maji. Kwa hiyo tunakunywa maji ya kwenye madumu. Na watu wanataka maji kwenye madumu, hatujui wanayatoa wapi, lakini sisi tunakunywa tu miaka yote 20 tulioishi maduka 10. Nunua shilingi 500, madumu matano shilingi 2500. Unatumia kwa siku moja, maji yamekwisha. Ukitaka kufua na kufanya shughuli zingine, jua mnunua labda maji ya shilingi 5000, 7500. Kwa hiyo watu wa maduka 10 tunapata shida sana kuhusu kero ya maji na barabara hii. Hatufanyi biashara kwa raha, barabara mbovu. Hali ipo mtaani hapa na hatujui miaka yote tunapata diwani, tunapata wenyekiti wa serikali za mtaa, tunapata wasaidizi wa serikali za mtaa, lakini hatujui wanatueleza nini kuhusu kero ya barabara hii na maji. Hadi kufikia hivi sasa wananchi wanajitolea kutengeneza hii barabara kwa mikono yao wenyewe, kwa nguvu zao. Watusaidie kutuwekea mazingira mazuri, tupate maji, tupate barabara. Barabara ni mbovu. Barabara ni kero kubwa kwa mtaa huu, maduka 10, barabara ni kero kubwa sana. Ndio hivyo. Juzi tumebeba maiti kutoka pale kwenye karavati, ile maiti imetoka Dar es Salaam, imebebwa kutoka pale kwenye karavati mpaka nyumbani kwake kwa mkono. Gari zimeshindwa kupandisha huku juu. Hizi imetolewa pale kwenye karavati pale mpaka huku juu maduka 10 huku. Gari zimeshindwa kupandisha na maiti.
Kwa majina yangu naitwa Mary Kamanga, ni mkazi wa Maduka 10. Sema mimi kero langu ni hii barabara. Yaani kwanza sasa hivi uchumi umekuwa mgumu kutokana na hii barabara. Barabara imekuwa mbovu, sasa hivi biashara haziendi kwa sababu ya barabara. Yaani bodaboda unamtoa hapo tu Mazimbu Road kuja huku mpaka huku shilingi 2000. Hasa biashara zenyewe ndio hivyo ndogo ndogo. Kwa hiyo mtu unashindwa hata kuelewa ufanyeje. Viongozi wapo wanaangalia tu barabara ni mbovu. Wanaona, sio kuwaambia, mbona wanaona mpaka wananchi wameamua waanze kushika jembe wenyewe kuanza kufanya kazi. Watusaidie tu kuhusu barabara na maji, maana barabara na maji ndio kero. Kwenye maji ndio hivyo, tunachota tu maji ya kwenye madumu na tuelewa ya maji yanatoka wapi, tunakunywa hivyo hivyo. Saa nyingine maji tunaletewa ya chumvi, unakuta mtu anakuzia hivyo hivyo shilingi 500.
Kuhusu changamoto za barabara yetu, ni barabara ni mbovu na hata kuna ugumu wa maji. Hapo tupo sisi wafanya biashara ndio tumekuwa kwenye mazingira magumu. Yaani watu wamehama kutokana na changamoto za mafuriko. Ni ugumu wa mafuriko kutokana majengo yamebomoka bomoka, yale makazi wanaokaa wao. Na hata maji utokaji wake yanatoka kwa msimu. Inaweza kutoka leo mpaka ndani ya wiki mbili ndio atoke tena. Kwa bado changamoto hizo ni ngumu, bado zipo. Yani kama kuishi kwetu bado tunavizia vizia. Yani mtu kama anatoka na maji huko mbali, tunanunua dumu 700 mpaka 1000. Kwa bado changamoto hizo ni ngumu kwetu kutokana bado na mafuriko yamezidi, mabomba yamefunika, utokaji umekuwa mgumu. Viongozi bado tunazidi kuwaambia na wao wanatusema bado tunakuwa ni swala tunalikuwa jirani nalo, ila tuwe kwenye hali zetu za zamani, lakini bado ugumu upo. Viongozi changamoto hizo bado hazifanyi kazi mpaka hivi sasa.
Akijibu malalamiko ya wananchi hao kuhusu ubovu wa barabara, meneja wa TARURA manispaa ya Morogoro, Mhandisi Mohamed Muanda, amesema kuwa tatizo hilo limesababishwa na mvua kubwa zilizonyesha mwaka huu ambapo kata zote 29 za manispaa hiyo zimeathirika. Hivyo amewaomba wananchi hao kuwa na subira huku serikali ikiendelea kutoa fedha kwa ajili ya kukarabati barabara hizo.
Ya, kama mnavyofahamu mwaka jana mwishoni kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwaka huu mwezi wa 5 kulikuwa na mvua nyingi sana zinanyesha maeneo mbalimbali ya nchi yetu, lakini kwa upande wetu wa Morogoro maeneo mengi ya barabara yaliathirika kutokana na mvua hizo za El Nino pamoja na Hidaya. Sasa kwa upande wa kata ya Lukobe, maeneo mengi barabara ziliathirika kutokana na mvua hizo, lakini pia mikondo mikubwa ya maji ambayo inapita kwenye kata ile ilisababisha barabara zetu kuharibika, hususan barabara zile ambazo daladala wanazitumia kwa ajili ya shughuli za usafiri na usafirishaji wa abiria. Sasa serikali kupitia TARURA, kupitia serikali waliliona hili jambo. Kwa hiyo tulichofanya sisi TARURA tulienda kufanya tathmini kwenye kata ya Lukobe na kata zingine zote 29 kwenye manispaa yetu ya Morogoro. Kwa hiyo tukaomba fedha. Katika kuomba fedha, tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitupatia fedha awamu ya kwanza shilingi milioni 300, tukaanza kutengeneza barabara za Lukobe na Nzimale, lakini baadaye tukaja tena tukapata fedha milioni 300 zingine kwa ajili sasa kutengeneza barabara zingine ambazo ni Cape Town, Kilombero Mazimbu Farm, lakini kuna hiyo Nzimale tulirudia tena kwa sababu ilikuwa ni ndefu, lakini kuna Azimio, kuna Kilima, kuna Selemani, kuna Youth Mission na barabara nyingi tu kwenye kata ya Lukobe. Sasa tunafanya kazi kulingana na fedha ambazo tunapokea. Kwa hiyo tumetengeneza hizo barabara na mpaka sasa hivi zipo kwenye hali nzuri. Katika utekelezaji kilichobaki sasa hivi ni uwekaji wa changarawe ili kuhakikisha zile barabara zinapitika vizuri, kwa sababu ni inatumika na daladala kama nilivyosema awali. Lakini kuna barabara chache kwenye kata ile ya Lukobe bado hazijapata fedha, lakini tuna imani katika maombi ambayo tumetuma yale, lakini tuna imani pia katika bajeti zetu hizi ambazo tumeanza mwaka huu wa fedha tutakuja kutengeneza barabara. Kwa mfano barabara ya maduka 10 na jirani ambazo zinazunguka barabara ya maduka 10 bado hazijapata fedha na zipo kwenye hali mbaya. Lakini sio kwenye barabara hizo za kata Lukobe, manispaa nzima kama nilivyosema kuna kata 29 barabara zake sio nzuri. Kwa hiyo kuna zingine tutazijenga kulingana na bajeti yetu ya mwaka huu, lakini kuna zingine zinahitaji matengenezo makubwa na fedha kubwa. Kwa hiyo ambayo tumeomba na imani muda wote fedha ikija tutafanya matengenezo ya barabara. Kwa hiyo nichukue tu rai kwa wananchi wa Lukobe na kata zote 29 kwenye manispaa yetu ya Morogoro waendelee kuwa na subira. Miundombinu ya barabara haijaharibika tu katika manispaa yetu ya Morogoro, imeharibika nchi nzima na mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo fedha, serikali inaendelea kutafuta fedha, kadri fedha zitakapopatikana basi huduma zitarudi kama awali, lakini sisi kama TARURA tutaendelea kufanya mabadiliko kwenye kazi zetu za mwaka huu wa fedha, angalau kurejesha barabara katika hali zake wakati tunasubiri fedha kutoka serikalini.
Aidha, meneja huyo wa TARURA manispaa ya Morogoro amezungumzia bajeti wanayoihitaji kwa ajili ya kuzifanyia matengenezo barabara zote za ndani ya manispaa hiyo.
Kwa fedha ambazo tulizoomba mpaka sasa hivi tunahitaji si chini ya bilioni 6 kwa manispaa yetu ya Morogoro, zaidi ya bilioni 6. Lakini kama unavyoona sasa, niliposema awali tushapokea fedha kiasi hiko cha milioni 300 za kwanza, awamu ya kwanza, akipokea milioni 300 awamu ya pili, lakini bado kumbuke wilaya yetu ya Morogoro Ina halmashauri mbili. Kwa hiyo kuna halmashauri ya Morogoro nayo tumepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 400, lakini na yeye inahitaji zaidi ya bilioni 1 kurudisha miundombinu hususan ya madaraja. Kule halmashauri ya Morogoro ni madaraja yameondoka na maji. Kuna maeneo kama pale Kiloka dispensary, kata ya Kiloka.
Kuhusu kero ya upatikanaji wa huduma ya maji ambayo imelalamikiwa na wananchi katika baadhi ya manispaa ya Morogoro, imepatiwa majibu na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso baada ya kufanya ziara mkoani humo Julai 23 mwaka huu, ambapo alimsimamisha kazi mmoja wa wafanyakazi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Morogoro, kitengo cha ufundi.
Eneo la Tungi, eneo la Nane Nane na maeneo mengine, wiki 3 hawakupata maji. Namuuliza mtendaji, anaongea uongo. Wewe unamwambia karekebishe 1 2 3, anarekebisha, leo watu wanapata maji. Kwa maksudi tu, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nitaanza tu kazi ya kwanza. Huyu mtu wetu ambaye anahusika na swala la technical atatupisha. Bodi ipo hapa, mumsimamishe mara moja.
Mheshimiwa, 900,000 ninayo,
Hauna milioni 2.
milioni 2 ninayo.
Kwa nini watu hawana maji?
Mheshimiwa, hayo maombi hayakutufikia. Kama yametufikia, sisi huwa tunayatoa kwa wakati.
Mheshimiwa Waziri, naomba uniwie radhi.
Lazi kwa nini?
Uniwie radhi kwa sababu nimewawekea wateja maji bila kukamilisha taratibu zote.
Sasa kwa nini unatuzungusha kumbe umekosea?
Hadi kufikia hapo tumefika mwisho wa makala yetu iliyoangazia changamoto ya maji na barabara za mitaa katika manispaa ya Morogoro. Ulikuwa nami mwandaaji na msimuliaji wako Ashura Kazinja.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.